Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa majina naitwa na Joyce James. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya Prayer Marathon 1.
Amen. Amen.
Lengo la kuja kumshukuru Mungu mahali hapa ni namna ambavyo alinisaidia. Nimejua madhabahu ya Anointed Room kwa miaka miwili iliyopita, lakini nilikuwa bado sijajiunga katika group zao. Nilivyojiunga katika magrupu ndo nilivyokuja kugundua kwamba kuna maombi mbalimbali yanaendelea. Wakati natambua hilo, nilikuwa nimejifungua mtoto ambaye alikuwa na mwezi mmoja.
Ndio.
Nikapata shauku sana kwamba niingie katika hayo maombi, kwa sababu najua kabisa kwa namna ambavyo familia yangu ilikuwa imefungwa, hasa upande wa ndugu zangu. Niliona kabisa nina kila sababu ya kuingia kwenye hayo maombi. Lakini sasa nikiangalia mtoto wangu bado ni mdogo. Nikawa naangalia nafanyaje mpaka huyu mtoto basi aanze kula miezi 6, niliona kabisa nachelewa. Nikasema nafanyaje? Namshukuru Mungu kwa namna ambavyo nilipata nguvu na ujasiri na kiu ya kuingia kwenye hayo maombi bila kujali mtoto ana umri gani.
Wow, alikuwa ni maombi gani?
Haya maombi ya kwanza kabisa ya Prayer Marathon 1. Niliomba watumishi na siku hiyo hiyo nikapata neema ya kutumiwa hayo maombi, huo mwongozo.
Amen.
Nikaingia kwenye maombi siku ya kwanza. Zilikuwa ni siku 3 za kwanza za kuomba kibali, ulikuwa uruhusiwi kuwa, yani ilikuwa sio lazima kufunga. Ilikuwa unaomba kibali, unaweza ukafunga au usifunge, lakini mimi nikazimia moyoni mwangu lazima nifunge. Kwa hiyo nilifunga zile siku 3 za kibali na zile siku nyingine 30, kwa hiyo jumla 33, mtoto akiwa na miezi 2. Lakini ambacho nataka kumshuhudia Mungu mahali hapa, sikuweza kupungukiwa na maziwa hata siku moja.
Wow. Wow.
Haleluya.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Mtoto alinyonya na alikuwa ananitegemea mimi 100%. Maziwa niliyapata asubuhi mpaka jioni. Na nilifunga ule mfungo wa kawaida masaa 12. Kwa sababu huwa kuna favor inatokea kwamba kwa wanaonyonyesha na wenye mimba unaweza ukafunga masaa au ukafunga baadhi ya vyakula.
Wow. Wow.
Mimi nilisema nafunga masaa 12.
Wow. Wow.
Watu wa Mungu, nilimuona Mungu katika yale maombi, nilimuona Mungu akifungua vitu mbalimbali kwa ndugu zangu.
Wow. Wow.
Ni mambo mengi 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 niliona Mungu akifanya.
Wow.
Lakini tofauti na hapo, nimemaliza maombi, ilikuwa ni nadhani hata mwezi ulikuwa hujaisha. Ikaja neema ya maombi ya ukoo ambayo ilikuwa ni siku 90.
Wow.
Watu wa Mungu, haikuwa rahisi, lakini ukimtegemea Mungu kila kitu kinawezekana.
Wow. Wow.
Kwa kweli watu wa Mungu, ukiazimia ndani ya moyo wako usipate sababu yoyote ile ya kukuzuia. Mtoto akiwa na miezi 3 niliweza kufunga siku 90.
Pigie Bwana Yesu makofi. Kuna watu ni wavivu hapa hata kufunga na hawana watoto.
Hiyo mimi,
Piga makofi, piga makofi. Biblia inasema kuna vitu haviwezi kutokea pasipo kufunga na kuomba. Kuna watu mambo yenu yanashindwa kutokea, kuna vitu mnashindwa kupata breakthrough kwa sababu ya uvivu na uzito wa kushindwa kufunga. Vyakula vimekuwa na power kuliko nguvu ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unapomsikia anakuambia hapa, mtegemee Mungu, Mungu anaweza. Endelea.
amina. Ninaamini kabisa sio mimi ila ni Mungu aliyefanya ndani yangu. Naenda kazini, narudi namnyonyesha mtoto maziwa ya kukata mpaka mtoto alivyoanza kula.
Wow.
Miezi 3 ikakata. Nikawa nimeamini siku 90 zikawa zimeisha. Hakuna siku ambayo, yani ambacho nilishangaa, hakuna siku ambayo nilichoka, hakuna siku ambayo nilihisi njaa, hakuna siku ambayo maziwa yalipungua. Nilikuwa naona kadri ninavyoendelea nazidi kupata nguvu na nazidi, mtoto wangu anazidi kuimarika wala kurudi nyuma.
Wow.
Sasa nikusihi sana mtu wa Mungu, maombi ya ukoo kama hujayafanya, nimemuona Mungu akifungua familia yangu. Mpaka sasa hivi familia yangu wote wameokoka.
Wow. Pigie Bwana Yesu makofi makubwa kabisa kwa neema hii.
Nimeanza mimi mwenyewe, nimeanza peke yangu kwenye ukoo wa baba yangu. Lakini ninavyoongea sasa hivi kaka zangu wote, dada zangu wote wamefunguliwa, wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu.
Wow.
Yaani sometimes inafika wakati nakosa la kusema mbele ya Mungu.
Wow.
Lakini ninaiona nguvu iliyopo pia katika madhabahu ya Anointed. Nipende kuwa si watu wa Mungu kupitia hii duma hii, hebu nenda kafanye yale maombi ya ukoo. Kuna mwongozo ambao upo utasaidia kutufungua watu wa Kagera. Wahaya tumefungwa sana, tuna vifungo vingi, mizimu inatutesa, lakini ukijinyima kwa siku 90 ukayafanya yale maombi bila kujali una changamoto gani, utamuona Mungu.
Wow.
Na Mungu abariki.
Wow. Pigie Bwana Yesu makofi. Dada amejielezea vizuri kweli kweli. Kazungumza tena kwa uzito. Tunaamini kabisa Roho Mtakatifu kamshuhudia kufanya hivyo. Haleluya. Hakuna namna ambayo unaweza kusurvive kwenye hii dunia bila kuwa na nguvu hizi. It's either God or Satan. Haleluya. Na nguvu ambayo iko juu zaidi ya nguvu nyingine zote ni Mungu aliye hai.
Namaanisha kupitia Kristo mfalme. Unapomleta Yesu kwenye maisha yako, unapomkiri Yesu kwenye maisha yako, Mungu lazima aonekane kwa viwango vikubwa kwenye maisha yako. Na ndio maana tunawaambia watu wa Kagera, yani ifike muda tunapokuja kwenye habari za Mungu au kwenye uwepo wa Mungu, maanisha tunaelewana watu wa Mungu. Ukifika hapa ulembo, sijui brother men, sijui nini, weka kule pembeni. Hapa jikusanye. Maanisha wachawi wakija kuroga, ndugu yangu, wanakoki papa, wanaweka vizuri vitu vyao. They mean it. Wakija kukuroga wanamaanisha, yani ni kwamba hatutaki tumkose, tukienda mpaka kieleweke. Kwa hiyo na wewe ukiwa kwenye uwepo wa Mungu, minute koki kila kitu, ukiingia mpaka kieleweke, vuruga, haribu. Haleluya. Omba Roho Mtakatifu akupe hasira ya kwake, ili ukiingia kwenye maombi usiingie kwenye maombi kizembe, unachekacheka, watakutesa. Dada kaongea ukweli huyo sana. Mnajua nyie huku matambiko sijui manini yako mengi huko kwenye migomba, madude mengi yanafanyika, a lot of stuffs. Asubuhi tumewambia, mnajua Kagera mkoa wenu una hali ya hewa nzuri kweli kweli, lakini kuna kitu tu hakiko sawa, ndio maana mkoa uendelee. Kigoma inaonekana ndio sehemu ya wachawi, lakini Kigoma inaendelea, inaendelea. Tumetoka tu juzi hapa Kigoma, ule mkoa unazidi kuendelea kila wakati. And people of there are prayers. Wanaomba wale watu bwana. Nenda Kigoma ukaangalia. Wanaomba. Haleluya. Sasa imagine wewe uko mahali hapa, mkoa wako unauona kabisa, eh? Jinsi ambapo nye mimi sijui, lakini sisi ambao ni wageni tukija, kuna ukiwa, kuna hali ya ukiwa to this place. Kuna hali fulani ambayo haijakaa vizuri na muhitaji Mungu aingilie kati. Haleluya. Sisi hatujaja hapa kizembe. Huyu Mungu lazima aingilie kati. Huu ukiwa uliowekwa na ibilisi lazima uondoke. Nuru ya Bwana lazima iingie kati hapa. Nuru ya Bwana lazima iachie. Haleluya. Sasa haiwezi kama wewe hauko tayari. Lazima wewe muhusika uwe tayari. Na ndio maana dada anawaambia fanyeni maombi. Mwingine akisikia siku 90 moyo unaenda mbele na kurudi nyuma. Anasikia pwinta pwinta.